Kwa jinsi ilivyozoeleka kwenye utaratibu wa virabu mbalimbali vya soka haswa hapa nyumbani Tanzania, ni mara baada ya walimu ama makocha kupitia katika kipindi ambacho wanashindwa kuiongoza timu vyema ama timu kuweza kupoteza michezo mfululizo, kitu hiki huaga kinapelekea thank you za walimu hao. Nazungumza hivi kwa fact kwa sababu wewe kama mfuatiliaji mzuri wa soka bila shaka haya ninayoyazungumza utayaelewa na utayaweka kwenye mantiki nzuri. Ni mara kadhaa tumeweza kushuhudia timu kama Simba na Yanga vikiweza kuwafukuza ama kusitisha huduma ya makocha ambao huwa wanasaini nao mikataba kutokana na vile ambavyo vinadaiwa kutotimiza malengo ya kimikataba. Sasa baadhi ya wadau wameanza tetesi na kusema kwamba pengine kocha Dimitri wa Simba anaweza akapewa thank you kwa sababu ya kushindwa kutimiza yale malengo ya klabu husika. Taarifa mpaka hivi sasa haijakuwa rasmi wala hatujasikia chochote kutoka kwa uongozi wa Simba, lakini wananchi na wadau mbalimbali wameanza kuongea na kukadiria kwamba pengine nayo kocha Matatu kama ilivyozoeleka kuitwa huko mitaani na mashabiki, huenda naye akapitia njia zile zile ambazo wamepitia makocha wengineo kama wakina Sead Ramovic na baadhi ya makocha wengine wakina Nasreddine Nabi, wakina Gamondi na wengine wengi ambao walishapita kwenye vilabu vya Simba na Yanga ambao wameweza kukosa nafasi hizo ama kuvunjwa mikataba yao kulingana na kutotimiza yale malengo ya klabu husika. Na hii imeonekana kwamba klabu ya Simba licha ya kuwa wana kikosi bora, lakini pia wachezaji wako trained vizuri, ila bado wanashindwa kutembeza kipigo kwa timu ambazo wanakutana nazo, japokuwa mwanzoni kabisa watu walikuwa wakifurahi, yani nazungumzia mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, wakisema ya kwamba Simba wameweza kupata kundi ambalo si gumu kama vile ambavyo Yanga wameweza kulipata. Waarabu ni wengi sana, kama unavyojua Waarabu kwenye soka wako nondo imara kwelikweli. Sasa watu walikuwa wakidhani kwamba Yanga itakuwa ni ngumu kwao kuweza kutoboa kwenye kundi hili, lakini mwisho wa picha wale ambao walikuwa wakionekanika wagumu kutoboa ndo hao wanaseleleka, wanaenda juu na siku zinazidi kusonga mdogo mdogo mpaka watafikia malengo yao. Lakini kwa Simba ambao walikuwa wakidhani itakuwa ni safari nyepesi, mambo yamekuwa vice versa.